Mimi sifanyi kazi tena na Mwijaku kwa sababu ya tatizo la kumsema vibaya Diamond Platnumz, na hiyo kwangu mimi naona ina take over. Yani ni kama anataka kuniharibia sehemu ambayo mimi naitegemea kwenye maisha yangu, so nimeacha kufanya naye kazi.
Unafikiri haitachangia kupunguza credit kwa mashabiki zako? Sababu tumezoea kuona Baba Levo anakaza, yani ni mtu ambaye hakubali kushindwa, na mmekuwa na ushindani mkubwa sana na Mwijaku. Mara tu baada ya kusema kama hivi kwenye media kwamba
Nishasema sifanyi naye kazi, kwa kama kuna tatizo lolote litatokea tutapambana nalo, kwa sababu unapoacha kufanya kazi kuna baadhi ya vitu vitakuwa tofauti, tutapambana nayo, lakini najua itakaa sawa, kwa sababu mimi ni powerful, mimi niwafundisha kazi vijana wote, so I know how to deal with it. Kwa nitapambana nalo na litaisha bila wasiwasi wote.
Unafikiri kati yake na wewe pia nani ambaye anamappreciate mwenzake pia? Sababu juzi kati alizungumza, alikuwa Ufaransa pia.
Don't ask me about yeye.
Okay.
Hatuwezi kufanya interview kwa kumzungumzia.